Tuendelee kwa Arajiga.
Ehe. Akachezesha sheria 17 za mpira kwa sababu sasa hivi yeye ni referee mkubwa Afrika. Unapopewa mechi kubwa kama zile Botswana sio na Nigeria sio na nani, si mchezo. Huwezi kwenda kuleta kwa sababu kama utazoea kuchezesha kimadudu madudu kule hawatakuelewa. Sawa?
Arajiga amekuwa ananyooka sana.
Katika hizi mechi tulizocheza hapa katikati alizochezesha yeye, hasa tunapocheza na Simba na Yanga, mara nyingi huwa anakuwa wrong.
Anakuwa wrong.
Anakuwa wrong. Umekuta hata juzi mechi tumecheza na Azam, bado kidogo kuna vitu vingine alikuwa sio kwamba hajui, bali alikuwa anafanya kusudi. Sio kwamba hajui.
Anafanya kusudi
Mmekuta pale kuna mpira pale. Mpira linesman ameshanyosha kibendera, kauacha mpira uchezwe mpaka umetoka kona, ndio anaangalia kumbe linesman. Na sasa ile kama lingekuwa goli Azam wangekubali, wameshafunga goli. Alafu unalikataa, unamwangalia linesman. Sasa awe makini kucheza na vibendera wake. Sawa? Kwamba vibendera wanaonyesha nini na yeye anaonyesha nini, ili waende pamoja, ili kuondoa malalamiko. Watu wengi utata kwa watu.
kuondoa utata. Kwa mashabiki wa Simba Sport Club mmekuwa wahanga sana wa penati na Arajiga hatoi sana penati.
Sisi sio wahanga wa penati. Sio wahanga wa penati. Mkisema wahanga wa penati mnakosea. Mkisema wahanga wa penati mnatukosea. Mnaikosea Simba Sports Club. Muiombe radhi. Tunataka muombe radhi.
Tujombe la.
Forward ile ni kali. Forward ile ni kali. Wakati wote wanaingia kwenye boxi, mabeki wanashindwa nifanyeje? Afadhali hapa nifanye kama aliyofanya Suarez. Pengine nimkate mtu, ikitokea penalty itatoka bahati mbaya. Kama alivyofanya Suarez, alijitoa yeye kwa kuiokoa nchi yake Uruguay. Penalty kweli Asamoah akatoa nje. Lakini kama angeacha alikuwa amekufa pale. Sawa? Sio kwamba ile forward ya Simba ni kali, utatoa penalty tu. Kwa sababu wewe hata ufanye nini, muda wote wanakuhemea kwenye box tu.
Sako.
Muda wote kwenye box. Sasa kama wanakuhemea kwenye box, forward yenyewe akina Baka, unategemea nini?
Mabeki.
Hii ya kurusha miguu hivi, Ya kurusha miguu kama wakimbia mbio.
Beki bora hiyo.
Si bora wapi? Si ndio unaikula unamkata mtu? Ndio maana tunamtaka Arajiga akachezesha ile 17 za mpira. Tumemkubali Arajiga akachezesha ile 17 za mpira, kuchaguliwa kuwa referee wa kwenda kuchezesha mechi kubwa, Hii ya Botswana, na pia anakwenda kuchezesha nafikiri ni Chani, nafikiri kama hicho. Finali za Chani anakwenda. Sawa sawa. Kwa hiyo abadilike. Tunamuomba pale akafuata sheria 17 tu za mpira zile alizosomea. Vitu vingine maneno ya watu wa mitaani na nini asisikilize. Yeye angalie kile alichokisomea. Sawa, hakuna kubalance kitu. Eti mtu atasema oh, pengine umetoa penalty 5. Tunaona Ulaya penalty penalty tu.
Inawekwa.
Ukiweka weka pale. Habari ya kukaa kocha toa penalty 5 na anakosea wachambuzi. Hivi vitampotezea?
Mguu na mkono asiweke penati.
Weka pale. Weka pale tu wenzetu. Kwa sababu penalty ni moja ya sheria ya mpira. Kama ingekuwa penalty sio sheria ya mpira, FIFA usingeiweka kwenye sheria 12. FIFA wameiweka sheria 12.
Ila utolewaji wake sasa watu inakuwa kama wa matata matata.
Sio utolewaji wake utata utata. Shida sisi huku. Shida huku sisi. Mimi sana natupa lawama sana kwa wachambuzi. Wachambuzi ndio wanapotosha watu. Hao wanajiita wachambuzi. Wakati sio wachambuzi. Mtu unakuta tu mtu katoka kumuuza embe leo anakaa kwenye radio mchambuzi. Mpira unaujua? Sisi Ulaya tunaona wachambuzi wote wamecheza mpira. Sawa, wachezaji wote wamecheza mpira.
Si hata hapa wamesomea.
Wale wachambuzi wote wamecheza mpira. Tunawakuta kule Ulaya wote wamecheza mpira. Wakina Puyol, wakina nani, wale kwa pale. Wewe umekuta kuna shabiki anakukaa mtu kama shabiki tu, alikuwa mshangaji anakukaa kwenye studio anachambua mpira.
Kumbe kuna mashabiki bongo hapa. Kumbe kuna mashabiki.
Hata Mzee Saidi leo anachambua mpira. Mzee Saidi anaitwa Wasafi na kuchambua mpira.
Huyu mzee Saidi si shabiki, anawakilisha nyie Simba.
Nasema hivi, hata Mzee Saidi leo anaitwa kwenda kuchambua mpira. Tusichukulie maneno ya kwenye kahawa na kwenda kuuchambua mpira. Tunakosea. Tunakosea. Sawa sawa. Sasa matokeo yake ndio hayo. Wao ikitolewa penalti wanaanza kuleta maneno maneno ya majungu majungu ili kutaka tu pengine kujipendezesha, waende Samora wakapewe bahasha. Unaona aonekane, si unaona bana tetea kule, si unaona hivi na hivi, kuwatisha marefali. Marefali wasitishike. Penalti hata ikiwa 50 weka pale. Ndio sheria 12 hiyo.
Baya ubwela.
Kwa mfano kitu cha ajabu zaidi, kilichonishangaza zaidi, kuna mechi ilipita hapa. Yanga amecheza na KMC, kapewa penalti 2 pale, moja Zigia akakosa. Sijamsikia mchambuzi yote asubuhi aliongea.
Watu wanasema zile penalti zilikuwa
Wakanyamaza. Tumepata penalti sisi Shinyanga si wapi Tabora. Ya Mpanzu, yacha na Mungu ya Mpanzu.
na Namungo.
Kelele zikazuka asubuhi. Zile mbili mbona mzungumzi?
Labda kutoka mazingira.
Hakuna, kakatwa yule mtu kwa sababu Mpanzu alimiliki mpira. Yule ni mchezaji mkubwa. Alipoingia kwenye box, sio kama baadhi ya wachezaji wetu wakiwa kwenye box bado anakuwa muoga. Kwa sababu forward ukishaingia kwenye box wewe ndio mfalme. Sawa? Wewe ndio mfalme. Beki anakuwa mtumwa.
Sasa beki yule wa kule alivyokuwa mjinga, akaupeleka mguu. Kwa sababu penalty aliyopewa sisi ya Mpanzu ndio tuliopewa sisi Hassan Kazi, aliyopewa Yanga ya Aziz Ki na Hassan Kazi.
Watu
Kama ile chali muingizia mguu.
wanasema zile penalti za nanilii zile za Namungo asilimia kubwa zilikuwa za mashaka mashaka.
Hakuna mashaka. Mtu unamwona anakata kabisa anafyeka. Mtu anafyeka kabisa mapanga anakatamua. Isitolewe penalty. Hayo ni maneno yao tu. Sisi tumeshapata point 3, tunawaomba marefali wao wasimamie kile walichokisomea. Wasimamie walichokisomea, wasisikilize watu. Sawa, maneno ya watu siku zote hayaishi. Hayaishi. Hakuna mtu hata ukiwa kiongozi kwamba wote watakupenda, hapana. Kuna wengine watasema uongozi wako mzuri, wengine watasema hafai huyo, hafai. Sasa wewe unatakiwa uongoze tu kutokana na misingi ya uongozi, sio kufuata watu.
Okay, shukrani.
Asante sana.